Wa kushangilia Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna mtu amekaa chini, mwambie ni wakati wa kushangilia Mwenyezi Mungu ashuke mahali hapa. Mwambie amke na ushike kitambaa mkononi, maana tunaenda kushangilia Mungu.
Yes.
Tayarisha, tayarisha, tayarisha kitambaa chako. Weka kitambaa, kitambaa juu. Peperusha, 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 peperusha. Peperusha, peperusha. Sitaki sauti, sitaki sauti, nataka kitambaa juu peke yake. Peperusha, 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 peperusha. Peperusha, peperusha, peperusha. Haya, 1 2 3, twende. Shangilia. Shangilia, shangilia ye. Shangilia ye. Shangilia, shangilia ye. Tunaenda wazee, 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 wazee peke yake. Wazee mpo? Wazee wako?
Ndio.
Haya, weka kitambaa wazee peke yake. Haya, twende wazee, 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 twende. Shangilia, shangilia. Haya, wamama twende, wamama twende. Weka kitambaa tu. Kitambaa, kitambaa, peperusha kabisa. Na wamama unajua ni watu wa kupiga nduru. Piga kabisa. Yesu ashuke mahali hapa. Haya, twende. Haya, 1 2 3, wamama. Shangilia. Shangilia, shangilia. Haya, twende wote, twende wote. Haya, weka wote, wazee, wamama, watoto. Haya, asanteni sana. Pata kiti uketi. Na Mungu awabariki sana.
Sema wazee wameshinda.
Wacha niweke endelee. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wetu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wazee.
Amen.
Kwa majina ni Elizabeth George.
Wazee semeni amen. Wazee semeni amen.
Amen, amen.
Nimependelewa.
Kwa majina ni Elizabeth George, na asubuhi ya leo nataka kupokea neno.
Nataka kupokea neno.
Maana neno ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu ni mzuri na neno ni tamu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa siku ya leo ni Mungu ataturejeshea kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu atakurejeshea kilichopotea.
Amen.
Kile ambacho umepoteza, nataka nikwambie siku ya leo kinaenda kurejeshwa.
Ndio. Yes.
Tulizikwa tukiwa hai.
Ndio.
Mwimbaji akasema ya kwamba mbegu ya Mungu haipotei. Hata kama itazikwa, itafufuliwa.
Haipotei. Ndio. Ndio.
Hata kama itazikwa, Mungu ataichipua tena na haitapotea.
Yes. Ndio.
Tumia hilo neno.
Yes.
Yote yawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Maana ni Mungu hutenda, si mwanadamu hufanya.
Inawezekana. Ndio.
Sisi tunaomba, Mungu anatimiza. Na huyo Mungu anayetimiza ndiye anatuambia siku ya leo ataturejeshea kilichopotea.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu, matumaini ya kuchipuka tena.
Oh yes.
Na matumaini ni siku ya leo, maana tunaenda kurejeshewa.
Oh yes. Yes.
Matumaini ni siku ya leo, turejeshewe kile ambacho kilipotea.
Ndio. Tuli. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulichopoteza
Unaweza kuwa ulikuwa na marejesha.
anarejesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kutusomea Njenga.
Thank you Jesus.
Kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 36 kuanzia mstari wa 6 na wa 7. Ezekiel 36 mstari wake wa 6 na wa 7. Kisha tutasoma kitabu cha Joel, kitabu cha Joel 2.
Andika, andika mahali. Kama uko na kalamu na kitabu, andika mahali.
Kitabu cha kwanza ni Ezekiel 36 verse 6 and 7. Kitabu cha pili ni Joel 2 18 to 19. Joel 2 18 to 19. Kitabu hicho hicho tu cha Joel 2 tunaenda mstari wa 25, 26, kisha tutarudi 21.
Joel 2:25, 26, tutarudi 21. Kisha kitabu cha Deuteronomy 28 verse 3 to 14. Deuteronomy 28 verse 3 to 14. Tuanze na Ezekiel 36 verse 6 and 7. Ezekiel 36 verse 6 and 7. Atusome. Basi katika kutabiri habari za nchi ya Israeli, uiambie milima na vilima, mifereji ya maji na mabonde, Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi katika kutabiri, ambia milima na vilima, mifereji na mabonde, Bwana asema hivi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Endelea.
Tazama, nimenena katika wivu wangu
Tazama, nimenena katika wivu wangu,
na hasira yangu,
Yes.
kwa hasira yangu,
kwa sababu nimechukua aibu ya mataifa.
kwa sababu mmechukua aibu ya mataifa.
Basi Bwana Mungu asema hivi,
Basi Bwana Mungu asema hivi,
nimeinua mkono wangu
nimeinua mkono wangu kusema, hakika
kusema, hakika mataifa walio karibu nanyi pande zote,
mataifa walio karibu nanyi pande zote, wao
wao watachukua aibu yao.
watachukua aibu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amen.
Nena na wana wa Israeli, milima na vilima, mabonde na mifereji, uwaambie ya kwamba nyinyi ambao mlitiwa aibu, aibu inaenda kuondolewa.
Yes. Ndio. Amen.
Nyinyi ambao mliwekwa kudharauliwa, kudharauliwa kunaenda kuondolewa.
Yes. Yes.
Watu wamewatukana, tumetukanwa kila upande, tumetukanwa kila wakati, tumenenwa kila wakati, lakini siku ya leo Mungu anasema ya kwamba aibu inaenda kuondolewa.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Aibu yao waliotufunika, hiyo aibu Mungu anaenda kuiondoa.
Amen.
Anaenda kuiondoa hiyo aibu. Hiyo aibu umewekwa, mpendwa, umedharauliwa, Mungu anaenda kuondoa hiyo aibu.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu analala, mwambie usilale.
Iondolewe. Aibu iondolewe.
Umwambie asilale. Na kama atalala nitakuja hapo.
Usilale.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Ndio.
Maana Mungu anataka tusikie hili neno.
Yes.
Anasema ya kwamba aibu itaondolewa.
Itaondolewa.
Waliotuwekelea aibu, aibu yao itaondolewa na watarudishiwa wao wenyewe.
Ndio. Ndio. Amen.
Watafunikwa aibu yao wenyewe.
Ndio.
Watafunikwa madharau yao wenyewe, nasi tutawekwa huru.
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Walikuweka aibu kila wakati, ni kuombaomba.
Walikuweka aibu. Ndio hiyo.
Unateseka kwa kuwa ulifunikwa aibu na adui yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitufunika aibu, lakini Mungu anaenda kuiondoa.
Ndio. Aiondoe.
Anasema ya kwamba tabiria milima na vilima, mabonde na mifereji, uwaambie Bwana Mungu asema hivi, hiyo aibu tuliyofunikwa Mungu anaenda kuiondoa.
Yes. Ndio hiyo. Ndio. Ndio.
Tunaondolewa aibu na tutafunikwa na utukufu mpya.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umeishi kudharauliwa, umeishi kukataliwa, kila mahali ukiingia upendeki.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kuna watu wamewekwa sura ya kutopendeka, wengine wamewekwa manguo ya kudharauliwa.
Amen. Ndio hiyo. Yes.
Hata ukitembea kila mahali unadharauliwa, ukiingia hii ofisi unadharauliwa, watu wanachukuliwa, unaachwa.
Yes. Mm-hmm.
Nataka nikwambie siku ya leo, aibu inaondolewa na utafunikwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Sema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aibu itaondolewa. Haijalishi umetafuta kazi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na ujumbe wa kukwambia ya kwamba ulikuwa umedharauliwa na sasa aibu imeondolewa.
Ndio.
Utafunikwa manguo mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Tuendelee.
Twende kitabu cha Joel, Joel 2:18 and 19. Atusome. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, amen.
Bwana akaipenda nchi. Biblia yangu inaniambia ya kwamba ndipo Bwana ama ndipo Mwenyezi Mungu akaipenda nchi, akawahurumia watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu akaipenda nchi. Mungu akapenda haya madhabahu.
Yes.
Mungu akaupenda huu mlima, akahurumia watu wake ambao ni mimi na wewe.
Yes. Sisi. Ndio.
Mungu akapenda mlima wa Jesus Winner.
Yes.
Akasema ya kwamba nitawahurumia watu wangu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu akatupenda, akapenda nchi yake, akahurumia watu wake.
Yes. Yes.
Yaani Mungu ameona kuteseka kwako.
Ndio.
Mungu ameona kuhangaika kwako.
Ndio.
Mungu ameona kilio chako.
Ndio.
Na sasa amekuhurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Anasema ya kwamba akaipenda nchi, akawahurumia watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Verse 19. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akasikiliza sala zao. Maombi ambayo tumefanya, maombi tumeishi kuomba kutoka Januari, tumeishi kwa maombi.
Ndio. Ndio.
Tumeomba sana wapendwa, umeomba sana, umejifunga ili Mungu apate kukubariki.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akasikiliza sala zao.
Yes. Ndio.
Mungu amesikia maombi yako. Mungu amesikia sala zako.
Yes.
Yale maombi umeomba haikuwa ni kazi bure.
Yes.
Mungu anasema ya kwamba akasikiliza sala zao.
Amen.
Ama ni yangu inaongea peke yake.
Amesikiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Anasema ya kwamba akasikiliza sala zao.
Sala zao, sala zetu.
Sala zao akawajibu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ndio.
Inasema ya kwamba Mungu akasikiliza sala zao, akawajibu na kuwaambia ya kwamba Mungu hatakubali tudharauliwe tena.
Ndio. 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 Amen.
Atatupea nafaka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Divai tutapewa, chakula cha kutosha.
Yes. Ndio.
Hatutalia tena njaa, hautalia tena hakuna kazi, hautalia tena hakuna kazi, hautasema biashara iko chini, kwa kuwa divai na mafuta zinaenda kuachiliwa.
Yes. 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 Ndio. Amen.
Anasema ya kwamba nimesikia sala zao, nami nimewajibu, nitawapeni nafaka, mafuta, asali.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo kazi unataka, hiyo biashara unataka, hiyo ngari unataka, unaenda kupewa leo.
Ndio. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anasema ya kwamba nimesikia sala zao.
Sema. Amesikia.
Ambia mwenzako Mungu amesikia sala zako.
Mungu amesikia maombi yako.
Haya maombi umeishi kuomba, siku ya leo Mungu amesikia.
Ndio. Amen.
Mungu siku ya leo amesikia maombi yako, amesikia kilio chako.
Amesikia. Amesikia.
Akasema ya kwamba nitawapeni nafaka,
Yes. Nitawapa.
nitawapeni nafaka, maana nimesikia sala zenu.
Yes.
Yaani furahia, maana Mungu amesikia sala zako.
Amen. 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 Amen.
Mungu amesikia kilio chako.
Amen.
Ulikuwa unamlilia na uchungu, na siku ya leo anasema ya kwamba nimewahurumia nyinyi, na siku ya leo nimesikia sala zenu na nitawapa nafaka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani ametuhurumia, na siku ya leo atatupa nafaka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Umeishi kulia mpendwa, lakini nataka nikwambie siku ya leo Mungu amekupea ujumbe mzuri ya kwamba atakurejeshea.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio. Yes.
Amekuhurumia na sasa anasema ya kwamba anaenda kukubariki.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, Jeshi langu kubwa lililotumwa kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile miaka iliyoliwa na nzige, Mungu anaenda kukurejeshea. Hiyo miaka umeishi bila kazi, hiyo miaka umeishi na kilio, hiyo miaka umeishi kutafuta kazi, Mungu anasema ya kwamba anaenda kukurejeshea.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ndio.
Ukisoma hapo juu tumetoka, Biblia inasema ya kwamba lile jeshi lilikuwa limetuzuia, Mungu ataiamrisha na ataimwanga yote kwenye bahari.
Yes. Ndio.
Wale adui ambao walikuzunguka, wale maadui ambao walikuzingira, wale wote waliokuzuia usifanikiwe, wale wote walikuzuia usibarikiwe, watamaliziwa wote kwenye bahari.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba na jeshi litakalo tufuatia ataimwanga kwenye bahari ya Mediterania.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wale watakaotufuata baada ya kufunguliwa, maana Mungu amesema ya kwamba amesikia sala zetu na anaenda kutubariki.
Ndio. Yes. Yes.
Lile jeshi litatufuata baada litaishia kwa bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Litaishia huko. Amen.
Hakuna adui atasimama kinyume na wewe.
Ni kweli.
Hakuna mtu atasimama kinyume na wewe.
Ni kweli.
Wale waliokufungia hiyo kazi, Mungu amewamaliza siku ya leo.
Ni kweli. Yes.
Hao maadui waliosimama kinyume chako, Mungu amewamaliza.
Yes. Anadili na wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka nikwambie ni urejesho.
Urejesho.
Hiyo miaka iliyoliwa na nzige, hiyo miaka iliyoliwa, yani umejaribu kufanya hii haiwezekani.
Yes. Ndio.
Ukiweka hii kazi haiendelei.
Ndio.
Ukifungua biashara leo, kesho unafunga.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yani umedharauliwa. Ukipeleka watoto wako shule hawakumbaliwi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mungu anasema ya kwamba hiyo miaka iliyoliwa na nzige anaenda kuturejeshea kitu na kingine.
Yes. Ndio. Leo. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Ulikuwa na ngari, ngari ikaenda.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ulikuwa na mali, mali ikaenda.
Ndio.
Ulikuwa na ng'ombe, ng'ombe zikaisha.
Ndio.
Ulikuwa na kondoo, kondoo zikaisha.
Ndio.
Ulikuwa unafunga kuku, zimeisha.
Ndio.
Mungu anaenda kukurejeshea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho umepoteza kinaenda kurejea.
Ndio. Kirejeshwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kirejeshwe.
Nataka nikwambie yote yawezekana.
Ndio.
Ambia mwenzako yote yawezekana.
Yote yawezekana.
Mwambie yote yawezekana kwa Mungu.
Yote yawezekana kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni miaka mingapi umetafuta.
Haijalishi.
Haijalishi ni miaka mingapi umepoteza.
Ndio.
Nataka nikwambie ya kwamba kama vile Mungu ametumana siku ya leo ya kwamba utarejeshewa.
Ndio. Yes. Amen.
Maana Mungu ametuhurumia.
Amen. Ndio.
Anasema ya kwamba ametuhurumia.
Ndio.
Mungu akatupenda, akapenda huu mji, akapenda haya madhabahu, akapenda huu mlima, akapenda washirika wao.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana asifiwe.
Upendo.
Anasema ya kwamba kama vile nilivyopenda nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes.
Mimi Mungu nitashuka na kuwapa nafaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe. Yaani Mungu atakupea kile ambacho umepoteza, kinarudishwa mikononi mwako, kinarudishwa kwa mboma yako.
Amen. Ametupenda. Ndio hiyo. Oh yes. Yes.
Mama ikiwa ni mzee, mzee anaenda kurudi.
Ndio. Ndio hiyo.
Haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi ni miaka ngapi.
Haijalishi.
Kama ni watoto waliondolewa kwako, wanarudi mikononi mwako.
Haijalishi. Ndio. Wanarudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaenda kurejeshwa.
Yes.
Kuna dada alitoa ushuhuda akasema ya kwamba aliishi miaka mingi na mtoto wake hawaongeleshani, lakini baada ya maombi wanaongea.
Amen. Ndio. Ni kweli. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna lililo ngumu asiloliweza.
Yes.
Anasema ya kwamba nitarudisha hiyo miaka.
Ndio. Ndio.
Na ukisikia Mungu akisema atarudisha hiyo miaka, si mwaka moja, Si miaka 2, si miaka 3, si miaka 4, ni miaka mingi.
Miaka mingi. Ndio. Ndio. Yes.
Mpendwa, umeishi na kilio, wewe umeishi kuteseka, baraka yako ilichukuliwa, lakini siku ya leo waliokunyang'anya baraka yako itakurudia.
Yes. Ndio, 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 ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haijalishi walipeleka wapi, haijalishi walienda wapi, kitu ninajua ni kana kwamba Mungu anasema ya kwamba ataturejeshea na itarudi.
Ndio. Yes. Ndio. Leo. Ndio. Leo.
Ni leo.
Leo.
Ambia mwenzako leo utarejeshewa.
Leo utarejeshewa.
Hata wewe ambaye huamini, wewe uko na imani kidogo, nataka nikwambie ya kwamba hata wewe uko na kidogo, utarejeshewa.
Yes. Ndio. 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 Oh yes. Utarejeshewa.
Unajua kuna watu wanaonanga ni kama ndoto.
Ni kweli.
Wengine wakiambiwa utarejeshewa wanaona ni kama ndoto, ni kama video.
Ama video. Yeah.
Lakini nikwambie ya kwamba hii si video, hii si ndoto, ni Mungu anaongea na anasema ya kwamba nitakurejeshea hiyo miaka, hiyo miaka umepoteza nitairejesha.
Yes. Ndio. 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 Yes. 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 Irejeshwe.
Mambo ni ndabo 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 ndabo.
Double. Double, double.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itarejeshwa.
Double, double.
Yaani ulikuwa na pesa mingi, ulikuwa na pesa kwa bank, lakini saa hii hauna hata shilingi.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata ukiambiwa shilingi 10 hauna.
Hauna.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba unarejeshewa.
Yes. Leo.
Hicho kililiwa na tunutu.
Yes.
Na unajua tunutu ikikula kitu haimbakishi, inamaliza.
Oh, yes. Inamaliza. Yes.
Lakini Mungu anasema ya kwamba hata kama baraka zako zililiwa na tunutu, anaenda kukurejeshea.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu anafanyanga njia mahali pasipo na njia.
Ni kweli.
Mahali unaona haiwezekani.
Oh yes.
Wewe unajitazama, unasema ya kwamba huna kitu, unasema ya kwamba haufai.
Ndio. Yes. Yes.
Mpendwa, wacha nikwambie, mahali hakuna njia kuna njia.
Ndio.
Mahali unaona hakuna njia kuna njia.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli.
Mimi nakaukanga na moja. Na siku ingine Reverend akatuambia, akiambiwa njia ni hapa, hataki kunjua.
Ndio. Ni kweli.
Na mimi nikafuata hiyo.
Fuata hiyo.
Kwa hivyo hata nikiambiwa hapa kuna njia, nitapita.
Yes.
Mimi sitaki kunjua.
Ndio.
Kama Mungu ni yeye amenena, ninajua ya kwamba njia iko.
Ndio. Iko, iko, iko.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wacha kuona kana kwamba haiwezekani.
Yes.
Nimekwambia yote yawezekana.
Yawezekana. Mungu akisema.
Mimi hata saa hii nikiambiwa umbiri kila siku, sitaacha, yote yawezekana.
Yes. Yawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ni yeye anayewezesha.
Oh yes.
Na ikiwa yawezekana kwake, na ni yeye anatuambia siku ya leo, kilicholiwa na kirejesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ako na uwezo mpendwa.
Oh, yes.
Haijalishi umekaa miaka ngapi bila kazi.
Ndio.
Hata hizo maofisi umeingia ukafukuzwa.
Yes.
Kesho amka uende.
Ni kweli.
Maana tumerejeshewa.
Oh yes.
Kibali kimerejeshwa.
Yes.
Neema imerejeshwa.
Imerejeshwa.
Ikiwa uko na kibali kimerudi.
Imerejeshwa.
Enda huko uliambiwa toka.
Oh yes.
Enda usimame hapo uingie.
Oh yes.
Waambie nimekuja.
Nimekuja.
Maana Mungu atakutangulia.
Ndio.
Huyo Mungu anayerejesha atakutangulia.
Ndio. Ndio.
Na mwenye alikwambia toka utampata.
Yes.
Utapata aliye na kibali kama chako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata mwingine amewekelewa kibali kama chako.
Amen.
Ukiingia anakuingiza direct. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupanga laini.
Yes.
Hakuna kupanga laini.
Ndio.
Ikiwa ni biashara ilizindikana, enda sasa uweke. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema hakuna kazi, enda uweke. Leo umerejeshewa.
Amen.
Leo umerejeshewa.
Amen.
Ikiwa wewe ni mkulima, enda ulime kabisa, maana umerejeshewa.
Ndio. Ndio. Umerejeshewa.
Ikiwa wewe ni mfungaji, enda ufunge.
Yes. Ndio.
Kondoo zitazaa ndabo ndabo.
Double, double, double.
Ng'ombe ni ndabo ndabo.
Double, double.
Hata vifaranga zikuja ndabo ndabo.
Double, double. Amen.
Yaani mayai inapasua mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yote yawezekana. Wacha kusema mayai ikatoka mbili.
Yawezekana.
Itatoka kwa kuwa yawezekana.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ikiwa inatokanga 5, zitapatikana 10.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yanawezekana.
Amen.
Mungu anasema chochote kilicholiwa na nzige na mandumandu tunaenda kurejeshewa.
Ndio. Yes.
Hiyo miaka inarejeshwa. Wacha kusema ati miaka imesonga. Bwana Yesu asifiwe. Mzee uko hapa una mke.
Ndio.
Unasema miaka imesonga.
Ndio.
Imesonga kwako, haijasonga kwa Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Imesonga kwako, lakini kwa Mungu, Mungu anaandika ya kwamba anaona mke na watoto.
Ndio. Haija. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mama, wacha kusema una meno.
Ndio.
Kwa Mungu ameandika uko na bwana na watoto.
Amen.
Yote yawezekana.
Yawezekana.
Wacha kusema nikiwa sina meno, nikiwa sina macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kunaonekana uko na ndoa na uko na mume na uko na mke.
Yes. Yes.
Yote yawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanawezekana. Hiyo miaka tutarejeshewa.
Kabisa. Ndio.
Hicho tulichokipoteza kirudi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Verse 26. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtakula na kushiba.
Yes.
Mkisharejeshewa, hakuna mtu atalia shida tena. Hakuna mtu atasema ya kwamba sina kazi.
Ndio.
Hakuna mtu atasema ya kwamba sina biashara.
Ndio.
Hakuna mtu atasema ya kwamba sina njia, yani njia zangu zimefungikana, siwezi enda ng'ambo.
Ndio. Yes.
Ukirudishiwa, kuna watu wataendea vitu makondeina mtaleta Kenya.
Ndio hiyo.
Kuna watu milango itafunguka.
Amen.
Na ikifunguka utaenda kila nchi.
Ni kweli.
Milango ikifungika utaenda kila nchi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Maana Mungu amerudisha miaka.
Ndio.
Anasema ya kwamba tutakula na tutashiba. Na anasema ya kwamba hatutadharauliwa tena.
Ndio. Oh yes.
Yaani ukiwa na shida kila mtu anakudharau.
Ni kweli.
Ukiwa hauna kitu kila mtu anakudharau.
Ndio.
Ukiwa uko chini hakuna mtu anakuona. Hata wengine wanapita juu yako. Wengine wanakukanyanga. Wengine wanasema wewe hata hufai mbele yao.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba hawatakudharau tena.
Yes. Ndio, ndio.
Maana Mungu anaenda kukurejeshea.
Oh yes. Oh yes.
Hao ndio watakuja kukuomba.
Ndio hiyo.
Hao ndio watakuja kukupigia magoti.
Hao hao.
Hao ndio watakuja kukuambia tusaidie.
Hao.
Hao ndio watakuja na heshima kubwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana umeheshimishwa.
Ndio.
Mungu amesema ya kwamba hatakubali tena tudharauliwe.
Ndio.
Mungu amekataa.
Amekataa.
Mungu amekataa.
Mungu amekataa.
Hatakubali watu wake wadharauliwe.
Tuende verse, turudi nyuma verse 21. E nchi, e Jesus Winner, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
E Jesus Winner, furahi na kushangilia kwa kuwa Mungu ametenda mambo makuu.
Ndio. Ndio. Amen.
Hebu simama.
Oh yes.
Hiyo si kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametenda mambo makuu. Ufurahie na kushangilia kwa kuwa Mungu amekutendea. Kurejeshewa miaka si jambo la kawaida. Kurejeshewa hiyo miaka, ukikumbuka vile umeteseka, si jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tushangilie. Nataka tushangilie.
Wakati wako ukifika we
Wacha kwanza tushangilie.
Mungu anataka tushangilie, maana amesema ya kwamba hey, Jesus winner, tushangilie na kufurahia.
Yes. Ndio.
Nataka ukishangilia usisimame mahali pamoja.
Oh yes.
Pita pande hii, mwingine aende pande hii.
Ndio. Ndio.
Tushangilie na furaha kuu.
Oh yes.
Tengeneza, tengeneza hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kushangilia kwa furaha.
Oh yes.
Tunaenda kushangilia na furaha kuu, maana Mungu ametendea Jesus Winner.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Amesema yeye Jesus Winner.
Yes.
Furahia na kushangilia, maana Mungu ametenda mambo makuu.
Yes. Yes.
Weka mikono pamoja.
Oh yes.
Nataka ushangilie, maana umerejeshewa. Ushangilie ukiwa na imani ya kwamba umerejeshewa.
Ndio.
Haya, 1 2 3, twende.
Ndio. Yeah.
Shangilia, shangilia, shangilia.
We.
Shangilia, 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 shangilia.
Everything double, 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 double. Everything is double, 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 double. Everything is double, double, double. Everything is double, double, double.
Shangilia,
Hey, my God is good, oh, hey, my God is good, oh, hey, my God is good, oh, hey, my God is, oh, everything is double, double, double.
shangilia. My God is good. My God is and double, double,
Oh, everything is double, double.
and double, double,
Oh, promotion double, double.
and double, double,
Oh, your blessings double, double.
and double, double, and double, double.
Oh, blessings double, double.
1, 2, 3. Haya, keti, keti, keti. Hata Mungu amefurahia. Mungu amefurahia.
Ndio.
Maana ametuambia enyi wa Jesus Winner, furahini na kushangilia, maana Mungu ametenda makuu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Tumefunguliwa.
Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumefunguliwa.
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 Tumefunguliwa. Tusiogope tena.
Ati ulichukua, si kwenda kukaa, tunatoka.
Ndio. Yes.
Unadanganya mama naenda kutafuta kazi.
Ndio.
Unaenda kupiga mastarehe kule soko.
Yeah.
Masaa isonga songe. Ukuja umwambie hakuna, si wakati wa kuzurura.
Oh yes.
Ako kanguo, ako kashati.
Ndio.
Toka sasa, enda ulizie kazi.
Yes.
Kibali cha Mungu kitakutangulia na utapata kazi.
Amen. Utapata.
Kakwikalande ukila.
Iye. Wacha kukaa nde, amka.
Kaikalande ukila.
Wacha kukaa nde. Amka.
Amka.
Guza, mwambie amke jirani, mwambie amka.
Amka. Mwambie ukila.
Okela.
Acha kukaa nde.
Okamande.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ukila ukamande. Maana Mungu ameturudishia miaka yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa biashara uliko na moja, kuna uwezekano sasa wa kuweka zingine 5 na zitaendelea, maana ni Mungu ameamrisha.
Ndio. Yes. Amen.
Tumerejeshewa.
Ndio.
Usifanye moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya na ingine, weka na ingine.
Fanya na ingine. Ndio.
Ukiweka kandafu, enda uweke malaa, kuja uweke Joska, enda na Kamulu, toka hapo enda Ruai.
Ndio. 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 Ndio.
Wacha waseme wewe ndio waki Kangundo Road ni Lydia.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Niguo
Wacha wasemange ni wewe.
ni mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiwa umeinuliwa, maana Mungu ameturudishia hiyo miaka. Na anatuambia ya kwamba tutakula na tutashiba na hatutadharauliwa tena.
Yes. Amen. Kwanza hapo, hapo sana.
Hatutadharauliwa tena.
Yes.
Hao waliotudharau watatutazama na macho.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda Psalms 23. Anasema ya kwamba nitakuandalia meza mbele ya watesi wako.
Oh yes. Mbele yao.
Kikombe chako kitafurika. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Huyo Mungu ambaye ameturudishia miaka, nataka nikwambie ya kwamba atakuandalia meza kwa hao waliokudharau.
Yes. Ndio. Ndio.
Hao waliokudharau.
Hao.
Maana amesema ya kwamba hatutadharauliwa tena.
Ndio. Yes.
Hatutadharauliwa tena.
Yes. Amen.
Wataona meza ikiwa imejaa, imeandaliwa vizuri, vinono vimewekelewa.
Ndio.
Sunday tuliambiwa vinono, karamu yenye uronjoronjo, utamu, wita wa moyo.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa Yesu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio hiyo.
Moyo. Soma utamu wa Yesu.
Utamu wa Yesu, utamu wa Yesu.
Moyo wa Yesu.
Na tafsiri utamu wa Yesu.
Moyo wa Yesu.
Utamu wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatuandalia.
Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 28 verse 3 to 14. Na tusome. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kurudishiwa miaka, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, kila mahali utatembea, utakuwa umebarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Kazi ya mikono yako itabarikiwa.
Itabarikiwa.
Hakuna kulia tena.
Oh yes.
Ambia mwenzako paikwe ya ingi.
Hakuna kulia tena.
Nataka umwambie na hii lugha, paikwe ya ingi.
Paiko ya lenge.
Paikwe ya ingi.
Paiko ya enge.
Hakuna kulia tena.
Hakuna kulia tena.
Hautalia tena.
Ndio.
Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kila mahali utakakoenda.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata huko unafanya kazi, huko unaona ni kana kwamba hakuna kazi, unaambiwa ya kwamba utabarikiwa.
Yes. Yes. Ndio.
Ulitoka nyumbani ukakosa baraka nyumbani, lakini sasa hapa ulipo utabarikiwa.
Ndio. Yes.
Utabarikiwa.
Utabarikiwa.
Uzao wako utabarikiwa.
Yes.
Watoto wako hawatalia tena.
Watabarikiwa.
Hautalia kwa ajili ya watoto wako tena, maana uzao wako utabarikiwa.
Yes.
Kila mahali wataenda watakuwa wamebarikiwa.
Yes.
Hata wakienda nchi za ng'ambo watakuja na baraka tele.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Uzao wa wanyama wako,
Uzao wa wanyama wako, wa mifugo,
wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako
maongeo ya ng'ombe wako
na wadogo wa kondoo zako.
na wandogo wa kondoo zako. Unakatanga kulisha kwa nini? Ambia mwenzako, kwa nini wewe ufungangi kondoo?
Kwa nini haujafuga kondoo?
Wewe kwa nini hujafunga mbuzi?
Yehe.
Wewe kwa nini hujafunga ng'ombe?
Waliweka zikaisha.
Na tunaambiwa uzao wa kondoo zako na watoto wake watakuwa wamebarikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani utabarikiwa.
Ndio.
Uzao wa ng'ombe zako utabarikiwa.
Yes.
Na Mungu akisema utabarikiwa, kwako hutawahi kosa ndama, kwako hutawahi kosa maziwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Yaani kwako baraka zitakuwa mingi.
Ndio.
Maana ng'ombe zako, mbuzi zako, kondoo zako zitakuwa zimebarikiwa
Yes. Na zimeongezeka.
na zinaongezeka.
Ndio.
Mwingine anasema siwezi lisha kondoo na ichukia. Ndio hiyo Mungu anasema ya kwamba itabarikiwa. Ukiulizwa kwa nini unaichukia, inatoanga makamasi. Wewe unanga makamasi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko afadhali Mungu akakupenda sana, akakupea mikono na akakupea akili ya kujua makamasi utolewa na kitambaa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Unataka hiyo kondoo itoe namna gani? Na Bwana akaimbariki.
Ndio.
Anasema ya kwamba uzao wa kondoo zako utabarikiwa. Uzao wa kondoo zako.
Amen.
Sina mahali pa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ploti yako unaweza lisha kondoo mingi.
Ni kweli.
Hiyo ploti unaona ikiwa kidogo, unaweza lisha kuku wengi.
Ndio. Yes.
Hiyo nyumba unaona ikiwa kidogo, unaweza ukalisha mbuzi wengi. Mungu akisema amekubariki, wakianza kuzaana, hakuna siku utalia shida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nilikuja huku nikiwa mgeni, nikatembea nikaona watu wanalisha kondoo. Mzee akaniambia mimi siwezi lisha kondoo. Nikamuuliza kwa nini? Ati kondoo si mbuzi. Na iko na miguu nne. Na kichwa ni ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Yes.
Lakini nikamwambia kama kuna kitu napenda ni hiyo kondoo.
Ni kondoo.
Na saa hiyo unaambiwa kondoo ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kondoo ni mwerevu. Maana akiamua kukuzalia wewe utakosa kwa soko kila wakati.
Ni kweli.
Uko pale ukiuza. Nikamwambia fanya hivi, wewe nunua mbuzi, mimi ninunue kondoo wa njinga. Na mimi nikanunua, tulienda kwa soko. Nikatoka na kondoo wawili, ndume na kike. Na yeye akatoka na mbuzi wawili, ndume na kike.
Ndio.
Wangu wakiwa na tori tuine.
Yes.
Yake ilikuwa na moja. Bwana Yesu asifiwe.
Kamoja tu. Ndio.
Wangu wakisonga na walikuwa wanatoa twins.
Ndio.
Wanasonga, akaona wivu. Akaniambia, afadhali na mimi niende ninunue kondoo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Akakuja pande yako.
Na nikamwambia sikuuzii na uchukui yangu.
Yes.
Enda kwa soko.
Arudi soko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kwa soko. Naye akaenda akaangukia, akapata inazaa twins.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nikutolee ushuhuda.
Yes.
Au unawaita wajinga. Mungu anasema ya kwamba watambarikiwa kondoo wako, ng'ombe wako watambarikiwa.
Ndio.
Baki hapo ukisema mama, siwezi kimbizana na kondoo kwa kichaka.
Wewe.
Shauri yako.
Itabarikiwa.
Nilikuwa nachukuanga kondoo naziweka juu ya pickup. Kondoo kama 20 naziwekelea hapo.
Ndio. Ndio.
Napeleka Tala. Tukifika Tala ananiambia mimi sijui kuuza. Namwambia wewe kaa hapo. Anakaa hapo mbele. Mimi napanda juu. Nakaa na kondoo wangu hapo. Wananikonjolea, wanafanya kila kitu, lakini sinjali, maana ninajua ya kwamba baada ya siku makonjoo hayataona pesa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli. Ndio.
Nilikuwa nauza nampea. Na yeye amekaa tu starehe.
Ndio.
Nauza nampea hapo mbele, nauza nampea, nauza nampea.
Ndio.
Tunamaliza tunaenda nyumbani. Tukienda nyumbani akihesabu anacheka anasema na kweli wewe unajua kuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Fanya hiyo kazi.
Yes.
Uifanye ukiwa unapenda.
Ndio.
Maana kile ambacho unafanya kwa upendo, Mungu anakizalisha mara mbili.
Ndio.
Ukikipenda, Mungu anakiongezea. Na ndio maana anasema ya kwamba ataongezea kondoo zetu, atawabariki.
Ndio.
Wakibarikiwa wewe umeinuliwa. Watu watambaki wakisema wanakuonanga asubuhi kwa kichaka ukikimbizana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nazo hata zikuzoee. Ni kama mchungaji. Reverend wetu anatunjua sisi wote.
Ni kweli.
Na mimi nimesimama hapa hata sijui, hata sijajua hata kuota. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine siwanjui.
Yes.
Lakini yeye anajua kila kondoo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tunamtii.
Yes. Ni kweli.
Nao ukiwa na hizo kondoo, ukizoeana na hizo kondoo, hata zenyewe zikienda kwa kichaka, zinaweza kula kama hauko.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana kila wakati zinasikia sauti yako na Mungu anakubarikia.
Yes. Amen.
Lisheni kondoo, wacheni kusema ni wanjinga.
Waanze kulisha kuanzia neno la leo.
Lisha.
Amen.
Soma.
Kondoo zako zitabarikiwa.
Verse 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hey, zitabarikiwa.
Ndio.
Verse 5.
Litabarikiwa kapu lako
Litabarikiwa kapu lako
na chombo chako cha kukandia unga.
na chombo chako cha kukandia unga.
Utabarikiwa uingiapo,
Utabarikiwa uingiapo,
utabarikiwa utokapo.
utabarikiwa utokapo.
Bwana atawafanya adui zako
Bwana atawafanya adui zako
wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
wainukao juu yako watapigwa mbele zako.
Amen.
Hao waliokudharau, hao waliokufinyilia, hao waliokuendea kwenye walienda, hao waliokuzika ukiwa hai, na kwa kuwa leo umefufuliwa na leo umerudishiwa miaka yako, hao waliokudharau watapigwa mbele zako.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Amen.
Kapu lako litabarikiwa.
Yes.
Hakuna mtu hapa hatakuwa na ka ATM.
Eh.
Hakuna mtu hapa hatakuwa na ATM yake.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kapu lako limebarikiwa.
Limebarikiwa.
Kapu lako likibarikiwa, wewe ni kusafirisha tu.
Ndio.
Wewe kazi yako ni kupeleka.
Kwa bank.
Unaenda unazipeleka unaweka.
Yes.
Kwa kuwa umebarikiwa.
Ndio.
Anasema hata umesema kikapu ama ni nini? Kapu lako
Ya kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
na chombo chako cha kukandia. Yaani hautaishiwa. Kwako chakula hautakosa, maana utakuwa umebarikiwa na kapu lako limejazwa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ukilaimu kathukume.
E.
Ukilaimu kathukume.
Toka dhokome.
Amkeni mkafanye kazi.
Yes.
Ndiposa hiyo kapu libarikiwe.
Lijaz.
Likibarikiwa hautakosa chakula chako.
Oh yes.
Likibarikiwa hautakosa cha kulisha watoto.
Ndio. Ndio.
Utakuwa na chakula tele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop akasema ya kwamba watu walime. Wengine wakasema hakuna mvua.
E.
Wewe ndiwe unanyeshanga. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Wewe ndiwe uko na kifunguo ya kufungua mbingu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema watu walime.
Ni kweli.
Wengine wakasema hakuna mvua. Wengine sijui wakasema namna gani. Bwana atukuzwe.
Ndio.
Ninaamini kila mtu anaona. Tunatembea tunapita kwa mashamba.